Harambee Starlets imeilaza Equatorial Guinea mabao 2-1 katika mechi ya mkondo wa kwanza kufuzu dimba la taifa bingwa barani Afrika iliyochezwa Machakos. Kenya ilijipata nyuma katika dakika za mwisho za kipindi cha kwanza, lakini Teresa Engesha akawasawazishia kabla ya kwenda mapumzikoni. Esia Kida ambaye aliingia katika kipindi cha pili aliwapa Starlets bao la ushindi na kuweka hai matumaini ya kufuzu kwa michuano ya AWCON kwa mara ya pili kwa mpigo. Mechi ya marudio itachezwa ugenini siku 3 zijazo.
Sometimes I have to keep the return leg because it's 3 days away. So the behavior is that I would like my players to be more dominant in terms of attacking the goal of the opponent, because this is something that you have to cancel out the goal that you have conceded here.
Kwa utafiti wetu tulikuwa tumejua Equatorial Guinea ni nani, tulijipsych vilivyo through the good preparation. Hata sisi tulikuwa tumejipanga tunakuja kucheza na tough team, but tunashukuru God, nafikiri sisi tumekuwa tough pia.
Hongera kwa Starlets na kila laheri katika mechi ya marudio. Katika riadha, Hellen Obiri amehifadhi taji la mbio za mita 5,000 kwenye mashindano ya riadha ya wanajeshi awamu ya 39 akiandikisha muda dakika 18 sekunde 48.5. Bingwa huyo wa dunia amelihifadhi taji hilo mara ya tatu kwa mpigo na kunyakua nafasi ya kushiriki kwenye mashindano ya kitaifa yatakayojumuisha vitengo vyote. Upande wa wanaume, Edward Ngunjiri aliibuka kidedea kwenye mbio za mita 400 kuruka viunzi ndani ya sekunde 52 akimpiku Boniface Musheru.
Sasa ile kitu naangalia ni kukimbia trials ambayo itakuwa 2 weeks from now, na hopefully nataka kumake team ya kwenda Africa Games. From there tuone kama tutamake team ya kwenda World Cup.
Ile kitu iko sitaweza kudefend juu ya venye niko juu ya mguu. Mguu haiwezi haita make.
Tukisalia na riadha, chuo kikuu cha Kabarak kitaandaa mbio za half marathon zitakazofanyika tarehe 10 mwezi Julai. Mashindano hayo yananuia kukusanya hela za kusaidia wanafunzi wasiojiweza kulipa karo ya shule.
To do in this marathon and other initiatives that will raise funds.
Mission is to create a world-class experience that ignites passion in the athletes and empowers local communities through the transformative power of the sport.